Mpenzi msikilizaji, imetimia saa 9:30 na nilivyoahidi ya kwamba tunamtafuta Mtanzania mmoja mwanadada akiwa maeneo ya Moshi kama sijakosea. Tuongee naye tu tusikie ana yepi ya kutuambia siku ya leo. Mahujaji wa matumaini.
Kutumikia na kuwajibika katika Kristo.
Aha, basi rudia tena, mahujaji wa matumaini.
Kutumikia na kuwajibika Kristo.
Ehe, kutumikia na kuwajibika katika Kristo.
Ndio.
Sasa huku kwetu tukisema mahujaji wa matumaini tunasema pamoja katika sala.
Ndio.
Sasa nimepewa ujumbe wako hapa.
Nani?
Shemasi Mushi.
Ah, ni kaka.
Oh, ni kakako, basi ni mkubwa wako huyo.
Ndio, ni kakaangu.
Okay, safi. Sisi tumepewa hiyo namba na Sharon Musyoka akiwa pamoja na Mushi Shemasi.
Ndio.
Wakasema kwamba nikifika Radio Maria katikati mwa jiji hapa Nairobi,
Ndio.
nikupigie simu tukutakie matashi mema.
Nashukuru sana.
Kwa hivyo sisi kama familia ya Radio Maria
Ndio.
katika siku hii ya pekee tunapenda kukupongeza na kukuombea heri.
Asante sana.
Ni heri njema tele unaposherehekea siku yako ya kuzaliwa. Tumeona kwamba wewe ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu na maisha yako ni ushuhuda wa upendo, bidii na moyo wa kujali wengine.
Ndio baba. Asante sana.
Sisi kama Radio Maria Nairobi tunakutakia baraka nyingi za afya njema, furaha isiyoisha na mafanikio katika kila hatua unayopiga maishani.
Amina. Amina.
Siku hii iwe mwanzo wa mwaka mpya uliojaa matumaini mapya,
Amina.
ndoto kubwa na ushindi usiokoma.
Amina.
Yulia Mushi, kila jambo unaloguza liwe na baraka na kila njia unayochagua iwe na mwanga wa Mungu kukuongoza.
Amina. Amina. Asante sana.
Yulia, uendelee kuwa nuru na faraja kwa familia, marafiki na kila mtu anayekutana nawe.
Asante. Amina.
Tunasema hapa Radio Maria Nairobi kuwa kila kumbatio lako liwe la faraja na kila neno lako liwe la kuhamasisha na kuinua wengine.
Ndio. Amina.
Tuseme tu hongera sana kwa siku yako ya kuzaliwa Yulia.
Asante sana.
Uishi miaka mingi yenye amani, baraka na furaha tele.
Asante sana. Asante sana.
Labda kwa rafiki zako una neno la kuwaambia na wasikilizaji wa Radio Maria hapa Kenya, Nairobi.
Rafiki zangu napenda tu kuwashukuru na kuwaombea kila kukicha.
Ndio. Ndio.
Nawapenda sana.
Ndio.
Nawakaribisha sana Tanzania. Wakaribie sana. Nawapenda sana rafiki zangu.
Sasa hiyo Tanzania ungeanza na mimi kwanza.
Pamoja na wewe pia ni rafiki.
Ungeanza na mimi kwanza useme shamba njoo kabla ya kuambia Sharon aje, unaambia kwanza shamba, shamba we njoo.
Yaani marafiki zangu wote akiongozwa na Shamba,
Asante.
nawapenda sana.
Asante sana. Basi
Nawakaribisha sana Tanzania.
hivi uko wapi?
Na mbarikiwe sana.
Uko Moshi ama uko Arusha?
Niko Morogoro.
Wa, Morogoro mbali bwana, tutachukua meli ndio tuje huko ama tutakujaje sasa?
Sio mbali mbona.
Ehe.
Karibuni sana, sio mbali.
Basi sikiliza hicho kibao kabla hujaondoka hewani basi.
Haya.
Sikiliza tu hicho kwanza.
Asante sana.
Happy birthday to you. Happy birthday Yulia. May God bless you now. May God bless you now. May God bless you, Yulia. May God bless you now. Tutakunywa mbege, tutakunywa mbege, Yulia, tukutakie matashi mema dadangu.
Asante.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Sana, nawapenda sana.
Mwenyezi Mungu akubariki sana dada yangu, tutakutana siku moja.
Amina, wabariki na nyie pia.
Asante.
Asante sana, asante.
Asante sana, asante.
Aye, asante.
Okay. Tumeshatoka huko Tanzania tayari, basi tumerejea hapa mjini Kenya. Na pembeni mwangu niko naye kijana mdogo anajiita MC Mike. Hii sherehe, songa hapa karibu. Hii sherehe unaweza sherehesha.
Mhm.
Unaweza kuwa mfawidhi wa hii sherehe, maana tunataka kuvuka boda. Wamesema ni Morogoro.
Yeah.
Kwa hivyo Morogoro wakitualika vizuri, sisi tutaenda na mixer yetu hapa ya Radio Maria, tupeleke Radio Maria ingawa iko huko, lakini tuende na nyingine huko.
Mm. Unajua tunaenda kwao bado sisi unajua hata kama hii ni Radio Maria na kwao bado ni Radio Maria.
Ndio.
Yeah, sisi wote ni ndugu yeah, na dada, ndugu na dada.
Sisi wote ni ndugu na dada.
Kwa hiyo tunaenda kule tunawakilisha vyema vizuri. Hata kama ni huko Morogoro sisi tunafika.
Ndio.
Wakituambia tufike Dar tunafika bado. Yeah, hatuna shida hata wakituambia tuelekee upande mwingine kule.
Ndio. Unajua Tanzania ni nchi ya kipekee ambayo iko na Morocco.
Mm. Naam.
Yaani inabeba kama Afrika nzima, iko na Morocco, ndio hiyo Morogoro unasikia.
Mm. Mm. Morogoro. Yeah.
Kuna Singida ambayo ndio Singapore.
Mm. Yeah.
Inasikika kule kama Singapore. Kwa hivyo Tanzania ni nchi ya kipekee ambayo iko na Morocco ndani yake na iko na Singapore.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nchi zote ziko pale. Alafu ukizunguka hivi unasikia mahali pengine panaitwa Dar es Salaam.
Yeah.
Dar es Salaam, alafu unazunguka pembeni huku unapata mahali pa kubwaga mioyo. Watu walibwaga huko mioyo, Bagamoyo hapo.
Bagamoyo hapo.
Alafu ukija huyu msichana anaitwa Mushi.
Naam. Mm.
Sio kwamba ana moshi, lakini kwao pia ni moshi.
Mm. Hai.
Moshi.
Mm.
Kwa hivyo ukifika Namanga una manga manga kidogo, alafu unapita mpaka Arusha.
Yeah.
Ukimanga manga unajipata huko Arusha, unarushwa Arusha.
Umerushwa, yani unarushwa unajipata huko huko.
Ukisharushwa Arusha unapita kwenye Moshi.
Mm. Mm.
Moshi hapo Moshi. Sio kwamba kuna moto, lakini ni moshi tu. Alafu ukielekea zako kwenda Dar es Salaam na uende ubwage moyo wako wapi?
Naam.
Kule Bagamoyo.
Bagamoyo. Mm.
Mambo mengine kuna Singida ambayo nimekuambia ni Singapore, kisha kuna Morogoro ambayo nimekuambia ni Morocco, alafu kuna Iringa.
Mm. Singapore. Mm. Mm.
Sio kwamba wanaringa sana.
Mm.
Hawaringi sana, lakini basi ni Iringa tu.
Alafu mm.
Alafu kuna Dodoma. Sio kwamba wamedidimia.
Mm.
Hamna kilichodidimia kule. Ni Dodoma tu, inaitwa Dodoma, ndio jiji kuu la kule Tanzania.
Mm. Yeah, alafu kuna mahali kwingine bado.
Alafu kuna Sumbawanga. Sumbawanga.
Naam.
Kule Sumbawanga ni kuwangawanga, wanawanga sana kule Sumbawanga.
Wanawanga ama nini? Eh. Mm.
Maeneo mengine ni kama Yepi.
Unajua kuna mahali kwingine bado napenda sana, sehemu inaitwa Mbeya.
Mbeya, sio kama unaumbea, lakini ni Mbeya tu. Yaani majina.
Unapata kwamba kuna mchele wa Mbeya, kuna maharagwe ya Mbeya, lakini sijui kama watu wako huko nao ni wa Mbeya pia.
Nahisi kulikuwa na umbea umbea huko.
Mm.
Nahisi kulikuwa na umbea umbea, ndio maana ikaitwa Mbeya.
Eh.
Kwa hivyo Tanzania ina majina yake, sio kama ya huku Kenya.
Naam.
Kwa hivyo huyu msichana amefanya leo tunavuka upande mwingine, boda kidogo tuweze kuenjoy mazingira kule.
Ya, tumevuka boda kidogo yeah. Lakini si eti ni kidogo inatupasa tunavuka boda unajua.
Tunavuka kule maana sisi wote ni nchi moja tu, ni ile tu mipaka imewekwa kidogo, lakini nchi moja tu.
Naam. Mm.
Kwa hivyo wewe umekuwa wapi?
Mi nimekuwa upande mwingine wa studio kule nikiwa na shughuli.
Nilikuwa narusha rusha macho lakini sikuoni. Sasa nashindwa jamaa wangu amefanyaje?
Leo nilikuwa upande mwingine pale lakini nimesema baada ya kutulia kidogo, shamba hawezi kuwa anaendelea na jambo hapa alafu mimi nikiwa nimetulia nimetulia tulia hapa.
Ndio hiyo sasa. Ndio sasa.
Yeah,
Ndio nilikuwa nasema bwana, naangalia kijana wangu bado hayupo, simuoni, kuna nini? Kumbe umekuwa kuwepo tu.
nimekuwepo.
Mimi niko katika Kristo Tumaini Letu, leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 8 mwaka 2025 mwezi wa 10, na tuko ndani ya Radio Maria.
Mm. Mm.
Inapendeza sana kukaa karibu na wewe wakati mmoja mmoja hivi.
Yeah, hii inapendeza sana.
Ya, inapendeza sana, lakini kama kuna shughuli, mimi hapa nikiondoka sasa hivi ni kumpisha tu Padri Mika Kemboi kuweza kutuletea tafakari ya siku ya leo, na baadaye nirejee saa 10.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kama utakuwepo basi tutaongea ya miji ya Kenya.
Haya, sawa sawa basi.
Maana ya miji ya Kenya unajua sio kama ya Umbea, Mbeya ama sijui Iringa, wanaringa, Arusha wanakurusha, Moshi una moshi hapo kama moto kidogo, Dar es Salaam unaenda kwa usalama tu, alafu Bagamoyo unabwaga mioyo.
Yeah, tunaelewa. Wanaringa hapo kidogo. Mm. Unapata moshi kidogo hapo. Mm. Mm.
Tutakuja hapa Kenya.
Alafu kuna wanaitwa Tanga. Sijui wanatanga Tanga sijui aje.
Unatangatanga. Unajua ukishamaliza kumangamanga huku na manga, lazima uende Tanga utangetange pia.
Eh. Utange tange kidogo huko.
Tanga unatangatanga kidogo. Mambo mazuri kule kwingine. Na hizi Radio Maria nitakana siku moja watutume tuende tuwakilishe kule kwingine.
Tuwakilishe kule na
Tuone hii miji inakaaje kweli.
Kweli inatangatanga ama nina manga yetu tu hapa tuna mangamanga kidogo?
Safi sana Shamba wa Shamba.
Asante baba.
Ya, jina langu ni MC Mike kwa wale wananipata kwa mara ya kwanza ama nini, lakini mimi nipo hapa ndani nimejaa tele kama pishi la mchele kila.
Ya huyu tunamficha tu, tunakuficha, tunakanyaga tu microphone yako na nyamaza kimya mpaka wakati utakapofika na ushuke katika mabomba haya ya Radio Maria kuweza kuwaletea matangazo kutoka katikati mwa jiji.
Yeah. Ndio hivyo. Naam.
Asante kaka.